Bana Oscar Evodius, pia tuwatizame Simba ambao ni washiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba dhidi ya FC Bravos de Maquis, mchezo ambao unapigwa pale Angola. Benjamin Mkapa, Simba alishinda bao 1-0 tena kwa mkwaju wa penalty. Mchezo mgumu kiasi gani ikiwa Bravos wanautizama mchezo huu kama kivuko nambari 1 kwa wao kwenda robo finali?
Ni mchezo mgumu kwa sababu ukitazama Simba ni mechi ambayo wanahitaji walau alama moja kuwa na nafasi kubwa ya kushika nafasi ya pili, ukiachana na kuongoza kundi ambayo inaweza ikapatikana labda kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya CS Constantine. Kwa hiyo kwa Simba ni mechi ambayo ina maamuzi ya wao kuelekea robo finali kabla ya mechi ya mwisho ambayo hatima yake ni ngumu kufahamu kwa sababu mechi zote zinachezwa muda mmoja. CS Sfaxien dhidi ya CS Constantine ni mechi ambayo itachezwa saa 1 kamili pia. Kwa hiyo ukitazama ni mchezo ambao kwa Bravo lazima watatoa mechi ngumu kwa Simba kwa sababu pia wao wanahitaji mechi hii ili kufahamu hatima yao kwenye hatua ya makundi. Kama wanapoteza moja kwa moja itakuwa wameaga kwenye hatua ya makundi. Watasubiri mechi ambayo itawakutanisha CS Constantine dhidi ya Sfaxien. Watasubiri matokeo ambayo yatakuwa hapo, lakini pia mechi ya mwisho kati yao dhidi ya Sfaxien, namna ambavyo matokeo yanaweza yakapatikana, lakini pia mechi ya Simba dhidi ya CS Constantine ya mwisho. Kwa ni mechi ambayo iko kwenye maamuzi hayo, ndio maana Simba ni mechi ambayo inaweza ikawa ngumu kwao kwa namna ambavyo wanaelekea kwenye mchezo huo kwa kutafuta matokeo ya aina mbili, ushindi lakini pia sare mbele ya timu ambayo ni mpinzani wao wa karibu, kwa maana wana alama 6, Simba akiwa na alama 9 mpaka sasa. Kwa ni mchezo ambao timu zote zina uhitaji wa alama 1 au alama 3 kwenye mchezo husika, ndio maana unaona kuna ugumu ambao Simba atakutana nao ugenini.
Oscar Evodius, unataraji kumuona kocha Fadlu akiruhusu sana timu yake kucheza mpira mwingi hasa katika eneo la mwisho, ama atahitaji kumiliki mpira kwa sababu anasema njia nzuri ya kujilinda ni kumiliki mpira? Ukitizama mbinu za kocha Fadlu, mara nyingi amekuwa akipata mabao kipindi cha kwanza katika mchezo huu dhidi ya FC Bravos. Pengine unatizamia kumuona kocha Fadlu akitumia mfumo gani ambao utamnufaisha?
Sio kocha ambaye anaamini sana kwenye kuzuia, ni mtu ambaye anaamini kwenye kushambulia kwa kasi, lakini pia kumiliki mpira kama njia ya kupoteza muda au kumzuia mpinzani ambaye analeta hatari kwenye lango lake. Unaweza ukatazama mechi zote ambazo Simba wamecheza kwenye eneo kwenye eneo lao, kwa maana ya nusu yao kabla ya nusu ya mpinzani wao, kuvuka mstari wa katikati kwa kiasi kikubwa wamepiga pasi nyingi sana na wakijaribu kufanya attempt kupitia kwa watu wao pembeni, Kibu Dennis, Elie Mpanzu, labda Awesu atumike eneo hilo, lakini pia Edwin Balua labda atumike kama ilivyokuwa kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo kwa Simba, Fadlu sio kocha ambaye anapenda sana kuzuia, ni kocha ambaye anamiliki mpira, ni kocha ambaye anashambulia. Pale ambapo watapoteza mpira wanautafuta kwa kasi na nguvu kubwa pia ili kurejesha kwenye himaya yao. Kwa Simba nategemea kuona Fadlu kama alivyocheza kwenye mchezo dhidi ya Sfaxien akapata matokeo ya alama 3 ugenini. Ni mechi ambayo pia ana uwezo wa kwenda kucheza hivyo na kuna nafasi kubwa ya yeye kwenda kucheza hivyo kwa sababu ni mchezo ambao Simba hawahitaji kukaa nyuma sana kwa kiasi kikubwa, lakini pia sio timu ambayo inapenda sana kukaa nyuma kwa aina ya wachezaji walionao kina Che Malone, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe ni wachezaji ambao wana nature ya kusogea zaidi kwenye nusu ya mpinzani. Kwa hiyo hata kocha ambavyo ametengeneza kikosi chake ni kikosi ambacho kina mtindo huo au muundo huo. Ni Simba ambayo sioni kwa Fadlu Davids akitengeneza kwenda kuzuia zaidi mbele ya Bravo.
Pengine Oscar Evodius, kwa kuangazia kitu kingine, mara ya mwisho nilipita kwenye kurasa zako pale Instagram za Oscar Evodius, nilikuta umepredict ama umetabiri kikosi fulani hivi na kikawa kama ambavyo ulitarajia, tena cha Simba hiyo hiyo. Pengine kwa Simba kutana na Bravo Januari 12, unamuona kocha Fadlu akibadilisha ile Simba ambayo alitumia mwanzoni katika mchezo dhidi ya CS Sfaxien?
Hakutokuwa na mabadiliko makubwa, labda kwenye maeneo machache. Kwa asilimia kubwa Simba kwa siku za hivi karibuni, karibu mechi sita hivi mfululizo hawana mabadiliko ya wachezaji wengi sana. Pale ambapo utaona kuna rotation, basi ni eneo la Mohamed Hussein ambaye kuna mchezo alipumzika Nouma akacheza kati ya hiyo sita iliyopita, lakini pia kuna eneo ambalo anacheza Leonel Ateba na Steve Mukwala. Ni maeneo ambayo wamekuwa wanabadilishana sana, lakini kwa sasa hivi ameenda Valentino Mashaka pamoja na Leonel Ateba. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaweza kutumika kwenye eneo la mwisho, Mukwala yupo. Lakini pia kati ya eneo ambalo kuna uwezekano pia kukawa na rotation ni eneo ambalo kwa kiasi kikubwa anacheza Ngoma na Kagoma. Mara nyingi anatumika Debora, atatumika Okejepha na hao wengine ambao wapo, lakini kwa sasa hivi nguvu yao, ufanisi wao ni mkubwa. Sitegemei kuona kama mwalimu anaweza kafanya mabadiliko zaidi kwenye eneo hilo. Eneo la nyuma ukiangalia Abdulrazak Hamza, Che Malone, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Musa Pimpin Kamara ni wachezaji ambao unaona wanaanza hapo kama wako fit. Eneo la kiungo Kagoma na Ngoma tumezungumza kama viungo wa chini, Jean Charles Ahoua kwa juu, Kibu Dennis na Elie Mpanzu, alafu mbele Leonel Ateba. Kwa sioni mabadiliko ya Simba kwenye kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Sfaxien na kinachoenda kucheza dhidi ya Bravo. Naona kwa asilimia kubwa kikosi kikijirudia kwenye aina ile ile. Labda kama atajaribu kuua winga mmoja kwa maana ya Elie Mpanzu na Kibu Dennis, ajaribu kuanza na mchezaji mwingine labda Awesu au Debora Mavambo, kuweka uwiano mzuri kwenye eneo la kiungo, kuwa na viungo wengi ambao wataweza kuimiliki Bravo kwenye eneo la kiungo na kutengeneza nafasi nyingi kuelekea eneo la mwisho, lakini pia kutengeneza ugumu pale ambapo Simba itakuwa inashambuliwa, kuwa na idadi ya wachezaji wengi kwenye eneo lao la nyuma, hasa kwenye eneo la kiungo, namna ambavyo wanatengeneza ugumu kwa timu pinzani kupita. Kwa Simba naona kwa asilimia zaidi ya 99 kikosi kinaweza kikawa kile kile. Mabadiliko ya mchezaji labda mmoja au wawili napo itokee kama mchezaji atakuwa hayuko fit kuelekea mchezo husika.
Bana, tumalizie kwa kutumia kikokotozi. Tuna Simba, tuna Yanga. Kampeni yao ni kufuzu robo fainali. Kikokotozi Simba, tukianza na Simba alafu tutamalizia kwa Yanga. Simba wanapaswa wapate matokeo gani ambayo yatawabeba wao ili waweze kutinga katika hatua ya robo fainali katika mchezo huu dhidi ya Bravos?
Ukiwatazama Simba ni timu ambayo naona inahitaji alama moja. Kama wanapata sare dhidi ya Bravo watafikisha alama 10, Bravo atakuwa na 7. Mechi ya mwisho Bravo na Sfaxien ambao ni mabingwa mara tatu wa kihistoria wa kombe hili la shirikisho. Hata kama Bravo atashinda anafikisha alama 10. Kwa Simba wakiwa na alama 10, hata kama mechi ya mwisho watapoteza dhidi ya CS Constantine itakuwa ni faida kwao kwa sababu watakuwa na alama 10, Bravo ana alama 10, CS Constantine ukijumlisha na zile alama ambazo watachukua dhidi ya Simba, tuseme ana alama 12, labda amepoteza dhidi ya Sfaxien. Kwa hiyo kwa mahesabu utaona Simba wana faida ya kwenda mbele. Kwa sababu gani? Walitoa sare ugenini dhidi ya Bravo na walishinda nyumbani dhidi ya Bravo. Kwa hiyo wana ile faida ya head to head kwenye CAF Champions League na Confederation Cup, hatua ya makundi. Hatuangalii idadi ya magoli, tunaangalia head to head mlipokutana nyie, nani alifanya vizuri zaidi. Kwa upande wa Young Africans, faida kubwa ambayo unaona kwao, wanapaswa kushinda mechi zote mbili ili kuwa na mahesabu ambayo yamenyooka pasipo kuangalia matokeo ya hawa watu wengine, hasa kwenye ile michezo ya mwisho. Kwa Yanga wanapaswa kupata matokeo ya alama 3 mbele ya Hilali, kwa sababu ukitazama mechi ya mwisho wanamaliza dhidi ya MC Alger ambaye pia ana nafasi kubwa ya kuelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mchezo ambao Yanga wanahitaji kushinda kabla ya kufikiria mchezo wao wa nyumbani dhidi ya MC Alger ambao wanaweza wakaja na nadharia ya kuchukua sare ili kuelekea kwenye hatua inayofuata, kwa sababu tayari hata kama Yanga anashinda watakuwa wamezidi Young Africans alama 1. MC Alger ana alama 8, Young Africans akishinda anafikisha alama 7. Kwa ni mechi ambayo Yanga watahitaji kushinda, MC Alger wao watahitaji walau sare. Kwa Young Africans kama wanapata ushindi kwenye mechi zote mbili itakuwa ni faida kwao na wataenda moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali.
Bana, shukrani sana Oscar Vodos, na tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo hasa tukitizama hapa kwa Simba vizuri, lakini kwa upande wangu mimi ukiniuliza kwa namna yoyote ile, nitakwambia bila kupepesa macho ya kwamba kati ya timu hizi mbili ambazo Januari 12 zina jambo la kimataifa, awe mmoja ama wote wawili, kuna mmoja atarudi na alama Tanzania. Yaani alama hazitapotea zote sita.
Kuna alama itarudi Tanzania. Hakika chukua hiyo alafu twende sawa Ben Sawia. Bana, tuko sawa sawa.
Shukran sana. Tuko vizuri. Muhimu ni kuipa nchi heshima. Simba na Yanga kama watapata matokeo ya ushindi kila mmoja, basi tutakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kupeleka hizi timu kwenye hatua ya robo finali, na huenda kwenye finali ya Super Cup kama Young Africans watasogea mbele wakichukua CAF Champions League, Simba akachukua Confederation Cup, basi itakuwa ni heri Super Cup inachezwa ndani ya nchi ya Tanzania.
Hakika tumeyazungumza mengi ya kimichezo. Hakika tumezungumza jinsi gani ambavyo hesabu zimekaa kwa Simba pamoja na Yanga ili kuhakikisha wanatinga katika hatua ya robo fainali. Matokeo gani hasa ambayo yanatakiwa kwa timu zote mbili za Tanzania kutinga katika hatua ya robo fainali Januari 12, Simba akiwa Angola, Yanga akiwa Mauritania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba pamoja na Young Africans. Mimi ni Kusaga Ungura, mwenzangu hapa alikuwa ni Oscar Vorius kwenye uchambuzi, lakini nyuma ya kamera shukrani za kutosha kwa Dice TZA.